Kuna msemo kuwa elimu ni ufunguo wa maisha, lakini hii ni shule pekee ya sekondari katika kata ya Buzebazeba katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji iliyoanzishwa mwaka 2020. Kwa sasa ina kidato cha pili ikiwa na jumla ya wanafunzi 238. Ujenzi wa shule hii ulianzishwa na wananchi wanaotaka changamoto zao zifanyiwe kazi.
Buzebazeba kama kata walikuwa hawana shule ya sekondari. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana kwa wanafunzi kutoka katika zile shule za yale maeneo kwenda kusoma shule zingine. Walikuwa wanaenda mbali, mwendo kama kilomita 5 au zaidi. Na sasa tukaona kwamba angalau ni vyema Buzebazeba kama kata iwe na shule yake inayojitegemea. Na wazo lilitoka kwa wananchi, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu mfululizo manispaa ya Kigoma Ujiji kwa wanafunzi wa shule za msingi imekuwa ni kwa inaongoza katika kufaulisha. Sasa wanafunzi wanafaulu wengi wanaohitimu darasa la saba, lakini sekondari zilikuwa ni kidogo. Sasa kule wanakoenda unakuta kama kunakuwa na mrundikano wa wanafunzi wengi sana katika madarasa.
Wananchi waliiona shida wanayoipata watoto wao na ikawa sababu ya wao kuiweka sekondari kama kipaumbele chao na kushiriki hatua za mwanzo za ujenzi. Hata hivyo, walijua kwamba hawatamudu mradi wote. Kwa hivyo walihitaji wadau wengine kutoka katika jamii.
Ni kwamba mwananchi alichangishwa 3,000 kwa awamu moja kwa kila kaya, kila mwananchi shilingi 3,000. Baada ya hapo tukaitana tena kwenye mkutano wa hadhara wananchi, ikaonekana basi kwa hatua iliyofikia na hali yenyewe jinsi ilivyo, tuanze kuwatafuta watu wengine mbadala ili tusiji kurudi tena kuchangishana wananchi. Tulizunguka kwenye taasisi za kidini, kwa wafanyabiashara na hata wale tulioona kwamba wana uwezo na moyo wa kujitolea tuliwafikia. Kumfikia mtu ambaye unajua kabisa huyu sijawahi kukaa naye, sijawahi kuzungumza naye kitu fulani, kumfikia kumweleza kitu fulani kinahitaji ujasiri. Na sio ujasiri tu, kwanza na ujue unaenda kuongea na mtu aina gani. Kwa hiyo kuna ugumu, changamoto zipo. Kuna wengine walitukatisha tamaa na wengine wakatutia moyo. Inafikia hatua unakwenda kuomba kwa mtu, anataka ajue wewe ni nani na ni nani amekupa idhini hiyo ya kwenda kuomba. Kwa hiyo inatulazimu sasa tuchukue kibali tena kwa mtendaji, tumuonyeshe yule kwamba barua hii mtendaji ameidhinisha kwamba kama kuna mtu ana muhisani wake aje afanye nini, asaidie.
Hapa ndipo uhusiano wa sekta binafsi, serikali na wananchi unapokuwa na maana. Ikiwa kuna mjadala wa wazi, wadau wote watakuwa na ujasiri kwamba miradi ya serikali ni ile iliyojibu mahitaji ama vipaumbele vya wananchi na kwamba michango yao itatumika kama ilivyokusudiwa. Miongoni mwa wafadhili waliochangia ujenzi wa shule hii ni Kanisa la Makuhani.
Kwa wakati huo tulikuta jengo likiwa ni boma lililokamilika lakini bado halijapauliwa. Kwa hiyo sisi tulianza kwenye level ya kupaua, kwa maana kusuka kenchi, kupiga mabati, tukapiga plasta, tukasakafia chini, tukaweka milango, madirisha, lakini pia tukapaka rangi na kuweka umeme, ambapo kazi hiyo yote iligharimu zaidi ya milioni 50. Kwa habari ya mahusiano ya serikali, sekta binafsi na wananchi, endapo yataboreshwa na kukaa vizuri, yanaweza kuleta maendeleo mazuri kwa wananchi wenyewe na kwa taifa pia, kwa maana ya kwamba serikali itafanya sehemu yake, taasisi nao watafanya sehemu yao, lakini pia na wananchi nao watafanya sehemu yao.
Kwa sasa serikali inachukua hatua ili kuikamilisha shule hii.
Kwa mwaka wa fedha utakaoanza mwezi wa Julai 2021-2022, tumetenga kwamba iwe na tumetengea vyumba viwili vya madarasa kwa ajili ya kuweza kuwachukua wanafunzi watakaokuja wa kidato cha kwanza. Lakini tumeitengea vile vile vyumba viwili vya maabara. Kwa misingi hiyo tukaona kama angalau na yenyewe kama shule zingine ipate kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa kila mwaka tunazidi kuongeza miundombinu.
Ni muhimu kuwa na uhusiano mzuri kati ya sekta binafsi, makundi ya kijamii, wananchi na serikali. Ikiwa wadau wote watafanya kazi kwa kuwajibika, kila mmoja kwa nafasi yake, ni rahisi kuyafikia malengo ya maendeleo.